QTV, we set standards.
Hapa ni Q Sports ya QTV, naitwa Kudra. Huwa na kisha nakusogezea zile stori zote za michezo ambazo zinatokea. Na stori kubwa sana ni kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Yanga. Leo kamati ya maadili shirikisho la soka Tanzania TFF imetoa maamuzi kuhusiana na sekretari kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Haji Manara. Kamati ya maadili TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na faini ya shilingi milioni 20. Ikumbukwe Haji Manara alipishana kauli na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, hapa namzungumzia Wallace Karia, katika eneo la VVIP wakati mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho dhidi ya Coastal Union, ambapo mchezo huo Yanga waliondoka na ubingwa, lakini kwa bahati mbaya sana ndipo msemaji wao ama afisa wao habari akakutana na mkasa huo. Baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutangaza kumfungia msemaji wa Yanga Haji Manara kwa miaka 2 na faini isiyopungua milioni 20 baada ya kumkuta na hatia ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia, msemaji huyo ameamua kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja tu kubwa lenye maana pana sana, alhamdulillah, thanks football. Baada ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kupitia kamati ya maadili kutoa hukumu kwa Haji Manara kutojihusisha na masuala mazima ya mpira wa miguu kwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20, tulipata wasaa wa kuzungumza na wadau wa michezo nchini na walikuwa na haya kutuambia.
E bana, kwa majina naitwa George, hapa Instagram mtanipata Makumbusho Store, na hapa ndipo kibanda kidogo, tupo kazini na mambo mengine tunaendelea.
Sasa bila shaka wewe ni mfuatiliaji na mpenzi wa soka.
Yes, ndio.
Kwenye moja kati ya watu ambao walikuwa ni vipenzi vya mashabiki wengi ni Manara. Na Manara ni moja kati ya mdau mkubwa sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tumeweza kuona aliweza kufanya tukio ambalo alikuridhisha kidogo shirikisho na uongozi wake, japo aliweza kuomba msamaha, lakini faini yake imeweza kutoka leo kwamba amepigwa miaka 2 asijihusishe na jambo lolote la kisoka, pishwa milioni 20. Hii kwako imekaaje?
Unapozungumzia Haji Manara unazungumzia mpira wa Tanzania kwa sababu ni mhamasishaji mkuu na ni role model wa watu wengi. Swala la Manara kufungiwa ni moja ya pigo sana kwenye swala la mpira. Mimi kama shabiki wa Yanga kwanza naongea, hichi kitu kinaniuma, naelewa bro, na si kuniuma tu, swala la Haji Manara kweli kufungiwa naona si sawa, kwa sababu kama alishatambua makosa yake na alienda fronti tena akaitisha press akaomba msamaha, ilikuwa ni swala la mazungumzo, haikuwa swala la faini na nini. Though sijui kwa sababu siongelei mamlaka husika, lakini kiuhalisia na kiswala la mpira anarudisha mambo mengi, wanarudisha mambo mengi sana kwenye mamlaka husika.
Wewe ni umesema ni shabiki wa Young Africans. Mmefanya usajili mkubwa sana, lakini moja kati ya nguzo yenu muhimu ambayo mliipata na ikawasaidia kupata ubingwa, msemaji wenu namzungumzia Haji Manara ambaye aliyepigwa faini. Huoni kama hii inaenda kuwa pigo kubwa sana kwenu na itafanya wapinzani wenu Simba Sports Club warudi kwa kasi?
Hilo ni swala la management kwanza, kwa sababu Haji Manara aliajiriwa kama msemaji wa klabu, si mtendaji mkuu sana kwenye kazi za uwanjani. Yupo kwa ajili ya kuhamasisha watu, mashabiki hususan sisi watu wa Yanga na vitu vingine ambavyo vinamhusu yeye kama mhamasishaji. Kwa hiyo swala la kiutawala la mpira maybe labda hiyo ni nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja bado tunaweza kuperform kwa 100% kwa sababu umeshasema tumesajili na tumesajili watu wa maana. Sawa, si Haji Manara, japo Haji Manara alikuwa na mchango katika klabu hasa kwenye swala la uhamasishaji, lakini swala ndani ya uwanja hilo ni kuanzia Nasreddine Mohamed Nabi, Cedric Kaze, kina Yani Kibangala, hao ndio wanahusika pale ndani.
Unafikiri hamasa ya wananchi itaendelea kuwa ile ile ambayo ilikuwa inachochewa na Haji Manara?
Haji Manara always yupo kwenye mioyo ya watu wengi, hasa mashabiki wa mpira, si Yanga si Simba. Alitoka Yanga, alitoka Simba kaja Yanga, kuna watu wa Simba wanampenda. Ametoka, yupo Yanga sasa anafanya kazi na watu wa Yanga wamemkubali. Kwa hiyo Haji Manara kama Haji Manara unaweza sema pia ni pigo, kwa sababu alitoka Simba kaja Yanga, ina maana aliacha pengo pale Simba. Though ameenda amemwajiri Ahmed Ali, anafanya kazi vizuri, lakini ukimwongea Haji Manara unaongelea icon kubwa sana mpira. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kaa inaharibu sana, kwa sababu ni mtu ambaye tayari yupo mioyoni mwa watu wengi. Kwa tunajua Haji Manara anafanya nini, hata amfungie miaka 10.
Tunajua Haji Manara nini anachokifanya.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Rafael Meki.
Rafael Meki. Wewe ni wekundu wa Msimbazi au mwananchi au timu gani upo Tanzania?
Mimi niko mwekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi. Sasa tunaona moja kati ya mtu ambaye alikuwa analeta ladha kwenye mpira hasa kwenye upande wa usemaji, hapa namzungumzia Haji Manara, ameweza kupigwa faini kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili, ambayo faini yake imeweza kutoka ni miaka 2 asijihusishe na masuala ya kisoka na pia atoe dau la shilingi milioni 20. Kwako hii kama mdau wa soka na kama mtu ambaye alishawahi kupita kwenye klabu yenu na akachochea mafanikio makubwa sana, wewe una nini cha kuzungumza?
Of course ni kweli, unajua mtu anapofanya makosa kweli anastahili kupewa adhabu, na kama chama cha mpira kimeona kulingana na kosa ambalo amelifanya Manara wampe hiyo adhabu. Ni sahihi kweli anastahili adhabu, lakini kulingana na adhabu ambayo wamempa ni kwamba ni adhabu mbili ambazo wamezipeleka kwa pamoja, lakini at least wangempa tu hii fine, akamsamehe hii adhabu ya kuweza kusema kuendelea kusema katika usemaji wake ukuu. Ila pia vile vile yeye pia Manara kama msemaji mkuu wa timu apunguze sana kuweza kuongea ongea. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaongea vitu vingine ambavyo havipo. Alafu akumbuke pia yule mtu ambaye kaenda kumkosea heshima ni mheshimiwa, ni rais katika michezo Tanzania. Sasa hivi imagine mtu kama wewe unaenda unamshika. Wewe Manara ni kiongozi, lakini sio kiongozi kama huyo. Wewe ni mheshimiwa zaidi ya Manara. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya mzee sio kitu kizuri kwa kweli. Lazima tuwe na heshima kwa viongozi wetu wa soka, kwa viongozi wetu ambao tuko nao katika taifa. Respect lazima iwepo. Lakini kama unapokuwa unakiuka vitu kama hivyo inakuwa ni kinyume unapofanya. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa waheshimiwa. Kwa hiyo tuwaekee ile heshima yao. Ila tu mimi nimeomba kama TFF nikiwa kama mdau wa soka ni kwamba tu wampunguzie adhabu kulingana na masuala ya kibinadamu, wampe tu ya kulipa faini, lakini ya usemaji mkuu waweze kuangalia namna ya kufanya TFF hapo waweze kuweka mambo sawa kama viongozi.
Ya wampunguzia adhabu. Sasa unaona ladha gani ambayo inaenda kukosekana kwenye upande wa mashabiki? Kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akichochea mashabiki wengi kuja uwanjani kwenye klabu yoyote ile ambayo amewahi kuwepo au kwenye mchezo wowote ule. Sasa wewe unaona ladha gani ambayo inaenda kukosekana kwenye soka hasa la Tanzania?
Ni sahihi unachokisema ndugu mtangazaji kwamba tutakosa chachu fulani, lakini amestahiki kufanyiwa hivyo. Amestahili kufanyiwa hivyo, hiyo chachu itakosekana, lakini japokuwa sio kwamba tuseme wasemaji hakuna, wasemaji wapo, lakini Manara alikuwa of course kwamba ana chachu fulani katika soka, kuhamasisha uhamasishaji wa mashabiki katika baina ya timu ambayo yuko nayo. Lakini tunachowaomba kama TFF, hebu waweze kuangalia kwa upande huu ambao wamempa hiyo adhabu ya kuweza kumsitisha kazi zake za usemaji kwa huo wa miaka 2.
Unafikiri wasemaji wengine wana nini cha kujifunza kutoka kwa Manara?
Wasemaji wengine wajifunze kwamba sio kila sehemu ya kusema sema tu maneno, na sio kila sehemu ya kuweza kumvamia tu kiongozi yote ambaye unamuona ukamvamia ukaanza kuongea chochote unachojisikia. Wajifunze wawe na star ya kuweza kuongea nao kama viongozi. Hilo ni jambo zuri sana kwa hao viongozi wa soka na wasemaji wakuu.
Na hayo ndio yalikuwa maoni ya wadau mbalimbali wa soka la nchini Tanzania. Naitwa Kudra Kaiza na hii ni Q Sports ya QTV. Pia unaweza kufollow mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram, Facebook na Twitter kama QTV Tanzania. Na usisahau kwenda kule mjini YouTube kusubscribe YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, utakuwa umetisha kinoma noma.